Ndugu zangu, aliyezungumza kabla alidokeza kipindi tunachopitia. Napitia kipindi cha COVID. COVID nyemelezi. COVID inayotunyanyasa na kutuhangaisha na hata kutuondolea uhai. Naendelea kumwomba Mungu atuhurumie na kutunusuru. Lakini pia nawaomba kila mmoja wenu tuwajibike, tuwe wasikivu kwa maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini pia tufanye yale yanayotupasa. Na yale yanayotupasa ni pamoja na kumwomba Mungu, lakini pia ni pamoja na kuzingatia usafi kwa kunawa maji tiririka na sabuni, lakini pia kuvaa barakoa. Na naomba kwa hakika niseme asanteni kwa sababu wengi mmejituma, mnazo barakoa. Wengi, wachache bado hamjaamini. Ukikutana na mtu ambaye ameshapitia COVID akanusurika, maelezo wanayotuambia ni kwamba acha tu, hii kitu si ya kuchezea, hii kitu ni ngumu, inaumiza. Na wale wachache ambao wamepitia COVID wakapona wameniambia, baba, tumeona mlango wa mbingu, lakini tukaambiwa rudini kwanza. Tumeonja mlango wa mbingu, lakini tukarudishwa kwanza. Alafu anarudia mzee, acha tu, hii kitu usichezee. Na naomba hata mmoja wetu asifanye mzaha na uviko, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni mzito, una makali, unanyanyasa, na kwa ubaya zaidi unaua. Sasa nakuombeni ndugu zangu, wale mnaoweza, tupilieni mbali wasiwasi, achaneni na porojo zinazozungushwa na jitokezeni kwa chanjo. Wiki iliyopita nilifarijika sana dada yangu aliponipigia simu akaniambia, mzee, leo mama yako mkongwe amepata chanjo. Ni bibi wa miaka 88. Amejitokeza, ameenda kuchanjwa, na leo nadhani ni siku ya 5. Sijasikia kwamba ana shida. Sijasikia kwamba ana shida. Na naomba Mungu asipate shida. Lakini na ninyi pia mnaopata fursa ya chanjo, naomba mkienda kupata chanjo iwasaidie, iwafae, msidhurike. Mwisho ndugu zangu, narudia tena kusema asanteni kwa kujitokeza kwa wingi licha ya nyakati tunazopitia. Naendelea kuwatakieni wingi wa neema na baraka za Mungu Mwenyezi.